Bwana, nipo na kapteni hapa Shabalala.
Baba.
Ndugu yake yuko zake Afrika Kusini huko.
Ndio.
Bwana, uko vizuri lakini ndugu yangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya tele.
Hivi kwa nini unapenda sana kucheza mziki?
Napenda kwa sababu nishai kujifunza afu nikaacha. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kila siku kama kinanijia afu kinaondoka.
Bwana Alikiba ametoa EP. Bila shaka kwa sababu mtu wa magoma utakuwa unao. Kuna goma ambalo tayari ushalipata bana. Goma gani?
Kuna goma moja, si majina ndio sina, lakini ngoma kali. Kiukweli.
Ameimba na nani?
Kaimba na Mario.
Mario. Top nini? Top nini? Top notch.
Bwana Enox kaka balaa. Ana hatari kabisa.
Ile ndio ngoma ambayo umeondoka nalo wewe.
Kila siku daily.
Bwana sawa, wewe Shabalala umeshacheza sana Simba kwa muda mrefu na ushafikia kilele cha mafanikio cha mwisho ambacho Simba ameshakufikia kwa maana ya robo finali ya CAF Champions League. Bila shaka watu sasa hivi wanataka kuiona Simba ikienda katika hatua ya nusu finali. Wewe unaiona?
Naiona. Na kwa sababu ni malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu, kwa naweza kusema naiona. Yes.
Na jana tajiri amesema kwamba anataka kuchukua kabisa ubingwa. Unaungana naye?
100% kwa sababu malengo yake hayo ameyaweka karibia tani tokea kama miaka 5 nyuma. Kwa hiyo ukiona ni mtu ambaye anatamani, anawish. Kwa hiyo kama bosi anawish, na maana sisi wachezaji tunawish. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi ndo wapambanaji uwanjani. Kwa hiyo nimwahidi kwamba tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba yale ndoto ambazo yeye anaziota na sisi tunaziota na tutazifikia kwa pamoja.
Okay, sawa. Mohamed Hussein, tunafahamu ndani ya Simba kuna muda unakutana na changamoto, kuna muda unakutana na mambo mazuri. Pengine ni changamoto gani ambayo ushakutana nao Simba ukasema da, bana mimi kama vipi niondoke bana Simba yenyewe?
Changamoto nyingi. Changamoto nyingi sana, lakini kazini kwako ukiwa hakuna changamoto kaka, ina maana unakuwa unapata mtelezo tu. Unajua lazima upate changamoto ili kuhakikisha kwamba unakuwa bora. Kwa hiyo changamoto nyingi, lakini lazima tukabiliane nazo kuhakikisha kwamba tunaendelea kulisonga.
Ni changamoto ipi ambayo sasa wewe ilikufanya basi kama vipi niondoke Simba?
Kuna mwaka fulani tulikuwa tunapata matokeo mabaya mfululizo yani, unajua yani mpaka unaona au yani kuna kitu gani unajua, lakini baadaye tukawa tuko vizuri, kwa hiyo maisha yakaendelea.
Okay, sawa. Wameshakuja walinzi wengi sana wa nje, wa ndani, washafananishwa sana na Shabalala, washafananishwa sana na Mohamed Hussein. Watu wanakuja wanasema bana, baada ya mechi mbili tatu wanasema huyu ni bora kuliko Zimbwe. Huyu ni bora kuliko Zimbwe. Lakini hao wote mwisho wa siku, mwisho wa msimu, misimu miwili mitatu hao wameondoka. Lakini wewe bado unadunda. Ipi sifa yako kubwa ambayo inakufanya muda wote unakuwa uko bora? Lakini pia kama hayo maneno unayasikia, nini ambacho huwa kinakuingia akilini mwako?
Kwanza hayo maneno ndo ambayo yananifanya mimi nakuwa bora. Kwa sababu nikishaona kwamba kuna watu wanazungumza, ina maana watu wakiwa wanakuzungumza, ina maana watakuwa wanazungumza kwa yale labda mabaya yako. Kwa yale mabaya na kwa nachukua na afanyia kazi kuhakikisha kwamba nakuwa bora. Kwa hiyo siwezi kuzuia watu kuzungumza. Na mtu akitoa comment yake unaipokea, lakini ukiona mtu ambaye anatoa comment mbaya, kama kaitoa comment katika labda mtandao wa kijamii umeiona, utaifuta, utamblock, maisha ili yaendelee. Lakini kama ni mtu ambaye katoa comment mbaya labda kwenye media, kwenye nini, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo utachukua tu yale ambayo unaona kabisa haya yana umuhimu wa kuyafanyia kazi, kuhakikisha kwamba unazidi kuwa bora, unafanyia kazi.
Umesema unachukua yale ambayo yako yanakufanya unakuwa bora na sio kwa ambao unaona sio bora uyafanyii kazi. Kuna comment ambayo mchambuzi ama mwandishi amesha kuitoa kwenye media weka kuumiza?
Ya, zipo. Zipo nyingi sana. Lakini huwezi kumtaja nani alitoaga comment hii mbaya au vipi, lakini ukiona paka mtu anatoa comment ina maana anakufuatilia. Kwa hiyo ili akufuatilie tena lazima uhakikishe kwamba ile comment yake mbaya ambayo ameitoa wewe ifanyie kazi na fanya vizuri. Kwa hiyo atakuzungumzia kesho kwa mazuri. Kwa hiyo wapo ambao wanakuwa wanazungumza, lakini unaachana nao, unafanya kazi na unakuwa bora, wewe kesho anakuja anakuzungumzia vizuri. Kwa hiyo ni maisha ambayo yana ups and down. Yeah.
Sawa bana, ikitokea nafasi leo waambie umchague nani ambaye ni mlinzi bora wa kushoto wa muda wote wa Tanzania, we mwenyewe ukiwemo, unamweka nani
Mlinzi bora wa kushoto Tanzania kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi?
kwa sasa hivi? Lakini pia hata miaka 5 au 10 ambao wewe upo kwenye hii tasnia ya mpira wa miguu.
Kwani swali lako hiyo Ni paswali gumu kaka. Sababu nimeona walinzi wengi sana bora kiukweli. Wengi yani wengi wamepita, wengi bora. Kina Haji Mwinyi Ngwale, kina Gadieli ambao sasa hivi yuko nje. Wakina nani nani wanafanya vizuri, wakina Msindo wanafanya vizuri, wakina Kibabage wanafanya vizuri. Yaani ni wachezaji wengi sana wanafanya vizuri kiukweli. Kwa hiyo nikisema nimtaje mmoja nitakuwa naongopa. Yeah.
Hata wewe mwenyewe ujiweke.
Sasa mimi ukisema nijitaje nitajitaja sababu mwenyewe siwezi kukosa kujipakulia minyama kaka.
Sawa. Kila msimu unapoisha, Mohamed Hussein ana assist kuanzia 5 kwenda juu. Sijawahi kuona msimu ambao umemaliza na assist 5 kushuka chini. Ni kwamba wewe pia wakati unaanza msimu nia yako ni kutengeneza assist nyingi, kutengeneza nafasi ya kuwa miongoni mwa walinzi ambao wanatengeneza nafasi nyingi za mabao kwenye ligi, ama huwa inatokea tu?
Kwanza msimu unapoanza kuna malengo ya timu, lakini pia kama mchezaji nakuwa na malengo yangu. Na malengo yangu sana sana yanachagizwa na kuhakikisha kwamba nafanya vizuri ili nikishafanya vizuri mimi na maana timu itafanya vizuri. Kwa hiyo malengo yangu kuna target ambazo nakuwa najiwekea kuhakikisha kwamba nazifikia. Kwa hiyo kuna idadi labda ya magoli au ya assist ambazo nakuwa najiwekea kabla msimu kuanza, nahakikisha kwamba nazifikia. Kwa hiyo nikizifikia naona kabisa kwamba katika msimu husika nakuwa nimefikia malengo.
Kwa nini waumii? Mimi tokea nikufahamu sijawahi kusikia umeumia.
Kuumia ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa najilinda tu, na kwa sababu kazi yetu ambayo tunaifanya hii ya kucheza hii, injury ni adui mkubwa sana wa mchezaji. Kwa hiyo namuomba sana Mwenyezi Mungu kila siku kwamba aniepushe na injury na nahakikisha kwamba nakuwa bora.
Sawa, kuna wakati ulikuwa hauitwi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na maneno yakawa mengi kwamba bana, na tena ulikuwa unajumuishwa na Shomari Kapombe. Bana hao wazee washachoka, lakini baadaye ukarudi kwenye kikosi cha timu ya taifa, ulivyorudi ndo mpaka sasa. Maneno kama yale kuambia bana Shabalala, ama unasikia pia na mchezaji mwenzako kama Shomari Kapombe anaambiwa bana hao ni wachezaji ambao ni wazee sasa hivi hawastahili kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Huwa yanakuumiza kwa kiasi gani ama yanakuchallenge ili kufanya bora zaidi?
Mie bwana hajawahi kuniumiza. Yaani mimi sijawahi kuumia kwa labda kwa mtu akizungumza kwamba fulani hivi fulani hivi, hapana, sijawahi kuumia. Yaani kikubwa yale maneno nayachukulia kama changamoto kuhakikisha yananifanya niwe bora. Kwa hiyo kusema eti niumie, hapana, sijawahi kuumia.
Na umii kwa sababu wewe sio mzee kweli.
So mimi sasa mimi nina uzee gani? So unaona kabisa kwamba mtu hivi mtu anapoongea kwamba kitu unaona kabisa hichi ni cha uongo, unaumia. Kwa nini unaumia sasa? Unajua mtu unaumia, unaona lakini unajua kweli. So unaumiaje kwa kitu ambacho hakina ukweli? Kwa hiyo siwezi kuumia kwa kitu ambacho hakina ukweli.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba, msimu huu, msimu ambao mmeupachika jina la ubaya ubwela, kuanzia kwenye ligi, kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup na mashindano mengine ambayo mnashiriki.
Neno langu ni kwamba waendelee kusupport mashabiki wetu. Tutahakikisha kwamba ubaya ubwela unakuwa kweli ubaya ubwela mpaka mwisho wa msimu. Tunaweza kuvuna vile yale malengo yote yote ambayo tumeyaweka kama timu kwa msimu, kuhakikisha kwamba tunafikia.
Kati ya Malaika na Mama Malaika unampenda nani zaidi?
Nawapenda wote.
Mmoja.
Siwezi kumchagua mmoja, namchaguaje mmoja? Wewe bila malaika, malaika ningemwonea wapi?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.